Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Zuchu kipenzi chake. Diamond Platnumz ameweza kumsurprise Zuhura kwa kuweza kusherehekea naye kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Ikumbukwe siku 4 nyuma Zuchu alisherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa na tuliongea mambo mengi sana kumuhusu Zuhura. Diamond Platnumz hakuwa mmoja ya watu ambao walimuishi na wala hakuhudhuria kwenye sherehe hiyo, jambo ambalo lilipelekea wadau mbalimbali kuandika maoni mengi sana, wengine wakienda mbali kabisa na kudai ya kwamba Zuchu anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu surprise ya kusherehekea naye birthday yake huko nchini Afrika Kusini siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Zuchu ilikuwa ni Jumatano Novemba 22 wiki hii, yani ni siku 4 nyuma zilizopita. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii hapa.
Hey, this is good. Thank you, Habibi.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo. Diamond Platnumz ameweza kumsurprise kipenzi chake Zuhura, na kwa kiukweli video hii inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba shida hawa kwetu wanajifanya kama hawatuoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutafute hela tu mwanangu, kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna faida mwanaume akikupenda, kuna faida kubwa sana mwanaume akikupenda yeye mwenyewe bila shinikizo lolote. Nimegundua kuna faida kubwa sana mwanaume akikupenda yeye kama yeye bila shinikizo lolote. Lakini huyu hapa yeye akaja kaandika maoni yake akisema kwamba hapa ndo nimeamini, akaweka emoji za kucheka, huhitaji tako kupendwa. Hapa ndo nimeamini kwamba huhitaji tako kupendwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata ningekuwa ni mimi nisingejali hata waniite king'ang'anizi, king'ang'anizi kinachoeleweka babu. Naambiwa hata kama angelikuwa ni yeye, hata mmuiteje king'ang'anizi asingejali yote hayo. Huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba zile pisi nzuri, jifunzeni kitu kutoka kwa Zuhura. Hana mbwembwe ila mambo ndo mwamba ndo kapenda tayari. Wengi hamuamini macho yenu na masikio yenu, ila sometime punguzeni sana kujiamini. Ukipendwa pendeka, acha malingo kisa wewe ni mzuri. Naambiwa wenye sura nzuri hapa kuna elimu kubwa sana kujifunza kutoka kwa Zuchu. Naambiwa hakuna mambo mengi ila Diamond Platnumz kaisha kaoza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kufanyiwa hivyo ndo kupendwa? Ukute ndo anaendelea kuchukua nyota yake ya Zu. Akimwacha mapema mziki wao utashuka.
Lakini huyu akaja akasema nyota inachukuliwa wapi? Akaweka emoji za kucheka, tangu aanze mbona haijawahi potea. Wewe unayependwa na mpenzi wako umewahi kufanyiwa hivyo ama tuachane na wewe? Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake. Huyu hapa akaja akasema kwamba tuliosoma Cuba ndo tunajua kwamba tarehe 22 Zuchu alikuwa period. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kunyoosha mikono akasema kwamba matako yatawaponza, matako yatawaponza na yatawaponza mno. Zuu yuko kama Mchina mweusi. Akaweka emoji za kucheka. Simba sasa hahangaiki kula nyama, anakula nyasi. Nyie angalieni Mloganzila mfe. Lakini huyu hapa akaja akasema bodyguard body language ya Diamond Platnumz. Nani ameona Zuchu anataka kiss kanyimwa? Nani ameona kuwa Zuchu alikuwa anataka kiss kisha kanyimwa? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.